Okay, tumesikia mengi sana kuhusiana na muziki, lakini pia tumekuwa tukifuatilia wasanii wetu kutokea sehemu tofauti tofauti kote duniani na nyimbo zao zimekuwa za kufurahisha. Wanaongelea mapenzi, wengine wanaongelea vita, wengine wanaongelea burudani, wengine starehe na vitu kama hivyo hapo. So tunasahau kuona kwamba watu wenye mchango mkubwa pia kwenye muziki ni directors ama video directors ambao wanakuwa wanaandaa zile video kwa ajili ya sisi watazamaji kuweza kuona. Ukiangalia kwenye platform kama YouTube, special kabisa kwa ajili ya kuweka videos ama content, video za wasanii wengi ambao ni maarufu zimefanya vizuri na mpaka sasa hivi ni video nyingi sana ambazo zina watazamaji mpaka bilioni na kitu. So kitu ambacho mtu anataka kujivunia kupitia videos ni wale walioandaa zile video, ukiachana na msanii. So huyu ni moja kati ya directors ama music director kutokea nchini Nigeria, TG Omori, ambaye amekuwa ni moja kati ya directors ambao wanafanya kazi vizuri sana katika nchi ya Nigeria, na amekuwa pia ameingia kwenye list ya wale madirectors ambao wanapewa pesa nyingi pia kwenye kuandaa kazi zao. So kupitia Twitter yake yeye amekuja na mtazamo mpya kabisa kuhusu video directors kote Afrika. Ameandika, "In due time, music video directors will be getting at least 10% royalty from their streaming of every music directed from their moral contribution to the visual. With this, I can success buy my dream island and private jets." Hapa akiwa na maana kwamba kwa mtiririko huu sasa, at least music directors ama music video directors wawe wanapata asilimia 10 za mapato ambayo video inakuwa imeyapata kupitia platform husika ambayo itakuwa imepostiwa. Kwa mfano kama YouTube, msanii akipata labda views labda milioni 5, basi asilimia 10 ya ile milioni 5 pesa iweze kuenda kwa music director, isiwe tu ile kwamba umeshatoa pesa alafu msanii anakuwa ana haki na ile video. Yani kwa mfano wewe umekuja kwangu kama director, umenipa shilingi labda 500,000 nimekushutia video, baada ya hapo mimi sihusiki tena na hiyo video. Hichi ndio kitu ambacho boy director anajaribu kupambana nacho, kwamba basi director pia awe anapata kipato cha streams ambao video imekuwa imeingiza kupitia mtandao husika. Na amesema kwa kufanya haya sasa hata yeye anaweza akanunua kisiwa ambacho anatamani ni cha ndoto yake, lakini pia anaweza kununua private jet ama jeti binafsi, ndege zile binafsi. Kwa kufanya kama haya anaweza akafanikiwa, kwa sababu unakuta ni kazi nyingi sana za wasanii umefanya alafu zimefanya vizuri, lakini kipato ambacho wewe wamekupa ni kidogo sana kulinganisha na wanachokipata kupitia zile platform ambazo kazi hizo zimewekwa. So hayo ni mawazo yake. Nadhani directors watakuwa wameungana naye mkono kwenye hili. Na wewe unaonaje kama shabiki? Unaona music directors part wanaoicheza kwenye music videos, unadhani wana deserve kupata more kuliko wanachokipata sasa hivi? Dondosha comment yako hapo. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Bongo Plus TV. Thank you for your time, thank you for pressing play.